Habari wapenzi wa Official Dating Assistance, wapenzi wa Oda Real Love Story, karibuni sana. Ni mimi naitwa Shena ambaye ni dating assistance na pia ni life coach. Na hivyo kama wewe ni mgeni, usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza kengele iliyoko upande wako wa kulia. Leo nataka kuja kuzungumza na nyinyi kuhusiana na mitandao ya kuwa nayo katika mwaka huu wa 2024. Mitandao ya kimahusiano. Kama wewe uko single, je, ni mtandao upi wa kutumia wa kuweza kukutana na mwenza? Kwa hivyo kuna mitandao ya kimahusiano ya kuwa nayo ndani ya mwaka huu wa 2024 ambayo inafanya kazi vizuri zaidi na inaweza ikakupatia matokeo mazuri zaidi. Wewe tu hakikisha unategesha akili yako, unategesha masikio yako, kwa maana utaenda kuijua ni mitandao ipi itaweza kukupatia matokeo mazuri ndani ya mwaka huu wa 2024. Bado nawasisitiza, kama wewe ni mgeni, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza kengele iliyoko upande wako wa kulia ili usiwe unapitwa na mambo mazuri kama haya. Kwa hivyo teknolojia imeturahisishia, ni kwamba unaweza ukakutana na watu mbalimbali kupitia mtandao wa kimahusiano na mwisho wa siku ukachagua yupi ambaye anakufaa na kuweza kuanzisha naye mahusiano yenye tija. Mimi binafsi yangu nilikutana na mume wangu kupitia mtandao wa kimahusiano na mpaka leo hii niko hapa, nimekuwa nikitoa elimu kwa Tanzania kuhusiana na masuala mazima ya kutumia mtandao wa kimahusiano ili kuweza kupata mwenza. Kuna mitandao ya kimahusiano mbalimbali kwa sababu walioanzisha ni wanadamu kama sisi na walianzisha kwa madhumuni maalum. Mitandao ya kuunganisha watu wenye umri fulani, kuna mitandao ya kuunganisha watu kutoka nchi mbalimbali, kuna mitandao ya kuunganisha watu wenye kipato cha namna fulani, kuna mitandao ya kuunganisha watu kwamba mimi nahitaji mahusiano ya Mwafrika na mzungu. Kuna mitandao ya kuunganisha watu wa race mbalimbali, kuna mitandao ya kuunganisha watu wenye kilo mbalimbali. Kwa hivyo watu hao walianzisha mitandao kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba wanaleta urahisi baina ya watu ambao wanataka kuanzisha mahusiano. Je, mitandao ipi ni mizuri kutumia ndani ya mwaka huu 2024 na mitandao ambayo inafanya kazi vizuri sana sasa hivi na ambayo itakupatia matokeo mazuri kabisa? Mtandao namba moja kabisa ni mtandao wa Tinder. Tinder ni mtandao ambao umekuwa ni maarufu sana sasa hivi, lakini watu wengi pia wamekuwa wakiutumia katika mambo ambayo sio sahihi. Lakini mtandao wa Tinder ni mtandao mzuri na ni mtandao ambao unafanya vizuri zaidi sasa hivi duniani katika kuunganisha watu, kuanzisha mahusiano na kutoa kapo nyingi zaidi duniani. Ni mtandao ambao umeanzishwa, lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba unaunganisha watu duniani kote. Jiunga na mtandao wa Tinder, usipoulipia utakusaidia wewe kuweza kukutana na watu wanaokuzunguka, wenyewe wanaita local. Na kama utaweza kulipia, basi utakusaidia wewe kuweza kuchagua nchi ambayo wewe unataka kuonekana na unataka kuwaona watu wa nchi hiyo. Kwa hiyo ni mtandao ambao utakusaidia wewe kukutana na watu dunia nzima endapo tu utaweza kulipia. Mtandao namba 2 ni mtandao wa Bumble. Bumble inafanya kazi kama Tinder, lakini utofauti wake unakuja ni mmoja tu, ni kwamba Bumble ni mtandao ambao umemuempower mwanamke, umempa fursa mwanamke ya kujiona mmiliki. Na hivyo mwanamke huyu unapojiunga na mtandao, basi mwanamke ni lazima akutumie ujumbe, mwanamke ni lazima utume ujumbe kwa yule mwanaume ambaye unataka wewe kuwasiliana naye, na hivyo pale mtaweza kuwasiliana. Mwanaume atashindwa kutuma ujumbe kama wewe mwanamke haujaanza kumtumia ujumbe. Kwa hivyo ukijiunga na mtandao huu ni lazima wewe mwanamke uweze kuwa mwepesi wa kutuma message kwa hawa wanaume ili uweze kuwasiliana nao. Usipofanya hivyo, basi mtandao wako utalala doro to, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakutumia ujumbe. Kila mtu atakuwa amekaa pale anakusubiria wewe ndio uanze, kwa sababu ndio mtandao dhumuni lake ni kumempower mwanamke, mwanamke achague mtu wa kuwasiliana naye. Mtandao wa tatu ni mtandao wa Afro Introduction. Afro Introduction ni mtandao mkongwe ambao ulikuwepo tokea miaka 90. Ni mtandao ambao unafanya vizuri kabisa duniani. Ni mtandao ambao umetoa pia couples nyingi sana za mzungu na Mwafrika. Mtandao wa Afro Introduction dhumuni lake ni kuhakikisha kwamba linaunganisha Waafrika, na hivyo yeyote ambaye anahitaji Mwafrika anajiunga na mtandao huu na anaweza kukutana pale na Mwafrika wa kuanzisha naye mahusiano. Kwa ni mtandao mkongwe sana. Asilimia kubwa ya watu ambao wako pale ni watu ambao wamezidi kuanzia umri wa miaka 40 na zaidi, ndio utakaokutana nao sana. Utakutana na vijana lakini katika hali ya uchache, na utakutana nao age ambayo imesogea, wengi zaidi ambao wamejiunga na mtandao huu. Na yeyote ambao utakutana naye kwenye mtandao huu maanake anahitaji Mwafrika. Kwa ukikutana na Mwafrika maanake anahitaji Mwafrika mwenzie. Ukikutana na taifa lingine basi pia anahitaji Mwafrika.
Ni mtandao ambao ni kwamba mmoja tu ndo anayepaswa kuwa amelipia ili muweze kuwasiliana. Kwa hiyo wewe ukilipia utaweza kuwasiliana na watu wote walioko kwenye mtandao, na kama wewe ni mwanamke unatafuta mwanaume, wewe mwanamke umeamua kulipia, maanake una uwezo wa kuwasiliana na wanaume wote walioko mtandaoni. Na kama wewe ni mwanaume umeamua kulipia, basi unaweza kuwasiliana na wanawake wote walioko mtandaoni. Na kama umeamua kuto kulipia, maanake watu ambao watawasiliana na wewe ni wale tu waliokuwa wamelipia, wataweza kuwasiliana na wewe. Kwa hiyo unamhitaji mtu mmoja tu aweze kulipia. Mtandao wa nne ni mtandao wa Interracial Cupid. Mtandao wa Interracial Cupid unafanya vizuri zaidi sasa hivi na ni mtandao ambao utakutana na watu wenye race mbalimbali. Kwa pale utakutana na Wachina, Wahindi, Waarabu, Wazungu, Waafrika, wote utakutana nao pale. Pale ni changanyikeni. Ni mtandao ambao pia unafanya kazi kama Afro Introduction. Mitandao hii minne ambayo nimeitaja, hizi zote ni dating apps ambazo utaingia kwenye Play Store yako au utaingia kwenye App Store yako na kuweza kuzidownload na kuwa nazo kwenye simu, na baada ya hapo mambo yote yataenda sawa endapo utafuatisha maelekezo. Je, dating site zipi ambazo zinafanya vizuri zaidi sasa hivi duniani? Dating site ya kwanza nitakutajia ni Bantu.dating. Bantu.dating ni dating site ambayo imeanzishwa kwa lengo la kuunganisha watu duniani kote. Ni dating site mpya na hivyo bado haijavamiwa na scammers, bado haijavamiwa na wimbi la wezi wa mtandaoni. Kwa hivyo ni mtandao ambao ili ujiunge pale ni lazima ujaze taarifa zako, na baada ya hapo wana system inaitwa Doorkeeper. Doorkeeper yuko pale kwa ajili ya kukagua profile. Kama profile haina picha, profile haina ukamilifu, basi Doorkeeper huyu hatakuruhusu wewe kuweza kutumia mtandao. Kwa inahitaji watu ambao wako genuine, na hivyo unapoweka picha zako, unavyojaza taarifa zako, ndivyo unapoongeza chances za wewe kuweza kutumia mtandao na kuweza kukutana na watu mbalimbali duniani kwa ajili ya kuanzisha mahusiano. Dating site ya pili ambayo ni mtandao wa sita sasa huo ambao nautaja ni F-Dating. F-Dating ni dating site ambayo pia inafanya kazi vizuri zaidi na unaweza kujiunga nayo na kukutana na watu mbalimbali duniani kote. Lakini yote haya, hizi dating site, ni kwamba unaingia kwenye Google yako, ukishaingia kwenye Google yako unaandika bantu.dating na itatokea kama hivi, utachagua na baada ya hapo utajaza taarifa zako zote ili kuweza kujiunga na dating site hii. Na ukitaka pia kujiunga na F-Dating utaingia Google, utaandika F-Dating, utajaza taarifa zako zote na kila kitu kitaenda kwa chepesi. Na hivyo dating app utaipata kwa kuingia kwenye Play Store yako au App Store yako, na dating site utaipata kwa kuingia kwenye Google na kuiandika na kuipata kirahisi zaidi. At the end the choice is yours ya kuhakikisha kwamba ni mtandao upi ambao unaweza kuutumia na ukakupatia matokeo mazuri. Lakini mitandao yote hii sita ambayo nimekutajia leo hapa ni mitandao ambayo inafanya vizuri zaidi duniani, na ni mitandao hii, ili uweze kupata huduma extra ni lazima ulipie ili uweze kukutana na huyo ambaye wewe unamtamani wa ubani wako, kwa sababu usipoilipia maanake ni kwamba utaishia kupata huduma ndogo tu ndani ya mtandao hule, lakini endapo utalipia, huduma yako ambayo unaweza kuipata inakuwa ni huduma extra ambayo itakusaidia wewe kuweza ku make step ahead ya kutengeneza mahusiano. Mitandao hii yote ina vifurushi. Mitandao hii ina vifurushi na kila kifurushi kina maana yake, lakini leo siko hapa kuzungumzia maana ya vifurushi hivi, lakini ni kwamba ina vifurushi mbalimbali. Lakini unapoenda kwenye bantu.dating ina kifurushi kimoja tu, na ndio mtandao ambao una gharama ndogo kuliko yote duniani. Na imani video hii itakusaidia na itakupa mwanga wa wapi pa kuanzia na wapi pa kumalizikia. Asante sana na endelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Official Dating Assistance ili kujifunza zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ciao!